Sasa wewe sikia, wewe mtu ya Meru, tunaelewana jameni? Mtu hana mpango, ati kazi yake Kasongo, oh Ruto must go, oh one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana, hana mpango ya barabara, hana mpango ya kilimo, hana mpango ya afya, hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi, watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. So watu wa Meru, mimi nawahakikishia tunataka tutembee pamoja, na mimi nitaunganisha hii Kenya mpaka iwe Kenya moja, kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia uwezo niwe kiongozi wa taifa hii, kura zenu na maombi yenu, na majukumu yangu ni kuhakikisha tunaunganisha Kenya na tunapanga mambo ya maendeleo, na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Mimi nitarudi hapa vile niliwaambia, ili tuweze kupanga mambo ya Meru, si ndio? Na mimi ni mtu ya Meru, si ndio? Mimi ni mtu ya Meru. Hata mimi nitakuwa na makao hapa. Wala wanaongea hivi hivi watafanya nini? Mimi nikihama hapa Meru, kwani Meru si Kenya? Si Meru ni Kenya? Nasikia watu wengine wanatembeza propaganda ati oh, ati William Ruto sasa amekuwa investor Meru. Mimi nikiwa investor Meru iko makosa? Iko makosa? Wakwende kabisa. Ama namna gani bwana? Si ndio? Tujenge Meru, tusijenge Meru? Si mnataka tujenge Meru? Mimi nikichangia kujenga Meru hii iko makosa? Sasa hiyo upuzi wa kwende kadawe kabisa. Tumeelewana hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Wala wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wala wanasema tuendelee. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki Abraham. Huyu muungwana. Nini inaendelea? Pigeni makofi.
Hey, Ameru mugeni, Ameru mugeni, mugeni aturi bakwa buri babega